Tukianza dakika 45 kwa filimbi ya mwanadada Amina Kyando kutoka Morogoro. Mbeya Kwanza wakicheza na KM. Joseph Majagi. Ya kubwa ndani kule. Gonga kichwa kile. What a header! Habibu Kyombo anawaambia niliwaambia nini? Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema hapana, sio goli. Frank Chavala. Taji ujasiri.
Kabisa.
Kocha Othman Kazi ziwa michoro michoro. Haya, Edgar William aitumbukiza kubwa ndani kule na kaa uzuri anakamata Faruk Shikalo. Yanga anaiacha kwa Chesco, anajaribu mwenyewe Chesco na kwenda nje. Jaribu Chesco Mwasimba.
Jaribio zuri, wanafanya build up nzuri ya mashambulizi. Mbeya Kwanza, kiungo kati Chesco Mwasimba alichagua kutafuta engo.
Pema. Tumbukiza kubwa ndani kule. Kaa uzuri wanaondosha Mbeya Kwanza. Oviedo kwa ndefu kumtafuta Ilamfia kule. Awai Amadi Kadedi. Brown tumbukiza kubwa ndani kule, cheza na Pangwele Faruk Shikalo. Yusuf Jamali anaurudisha. Nagonga kichwa na nyaka tena Faruk Pangua ya kwanza ile. Rudi kwa tayari ni offside. Walibaki peke yao kule vijana wa Mbeya Kwanza. Merejeshwa naye yuko mbali Kaumenya. Na kaa uzuri anaondosha mpira ule. Vijana Yusuf Jamal kiungo mkabaji kutoa nje.
Alijipa kazi kubwa sana mlinda mlango Hamadi Kadedi. Na ukiangalia utelezi, jaribu kucheza mpira ambao ulikatika.
Brown Mwankemwa anaingiza ndani, anakaa uzuri. Vincent Chikupe leo ameamua kuchafuka pote ya pwete. Iweka kule kwa Ilamfia. Ilamfia na Mwasote. Ilamfia anaingia nao ndani. Kataa ile Mwasote bado. Ilamfia. Ilamfia piga nje.
Alitimiza majukumu na mlinzi James Mwasote. Lamfia alikuwa kuinua macho Chazi Lamfia. Emmanuel Mvuyekure alikuwa karibu na Mateo Anton.
Brown Mwankemwa anaitumbukiza kule ndani. Kona. Naam. Dakika 45 zikimalizika za kipindi cha kwanza. Kabumbu na kwa filimbi hiyo ya Amina Kyando, mwamuzi wa kati kutoka Morogoro, tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 40. Oviedo bado na zagazaga, tosha Majagi kautoa vibaya ule. Kabunda anaweka ndani ya nyavu, anajifuta kwamba pamoja na kuchafuka, lakini kwenye maeneo kama yale yeye anakuwa ni msafi, anauweka moja kwa moja kwenye nyavu. Mateo Anthony Simon ulibabatiza pale kwa mchezaji mmoja Mbeya Kwanza. Wakabaki wameulizana kwamba mwamuzi ataamua nini, mwamuzi akasema siamui chochote. Watu wakishika tama kama wanapiga simu nje ya uwanja kule, lakini ndo tayari mambo yamebadilika. Mateo Anthony anawatanguliza KMC hapa.
Namna ya kuondosha ule mpira alifanya setting mlinzi wa kati Joseph Majagi kwenye utulivu mzuri. Mateo Anton pale pale anamchagulia eneo Ahmadi Kadedi. Kosa utulivu safu ya ulinzi ya kikosi cha Mbeya Kwanza wakati anaondosha ule mpira, anakwenda chini kule Mateo Anton
Kamnywa mtu utamu ile. Edgar William ametumbukiza ndani maridadi sana ile. Oh!
amekosa utulivu. Habib Kyombo anafanya kazi nzuri. Will Edgar kuinua macho, nafasi adhimu ambayo
Pasi maridadi sana ile kapewa Habibu Kyombo.
Bana William Edgar ameiseti tena. Giza chini chini kule akaa uzuri na kamata goalkeeper Farouk Shikalo.
Anaingia kwenye 18, anapiga mpira ambao ulikuwa ni dhaifu ule. Mpira ambao umekosa nguvu. Mpira dhaifu sana. Alikuwa mwepesi kwa mlinda mlango Farouk Shikalo. Bado mbinu za Mbeya Kwanza gumu sana. Ile mipira mingi ya juu imekuwa kiwini. Na huo ni mpira wa free kick ambao uligongwa na mlinzi wa kushoto wa Mbeya Kwanza Brown Mwankemwa. Safiri kwenda juu. Kabunda akaosha ile.
Wanapambana Edgar William. Miza akitumbukiza kubwa ndani kule kumtafuta Kiombo. Cheza na kamata goalkeeper Farouk Shikalo.
Bib Kiombo. Mpira wa Miza Christom. Mlinda mlango Farouk Shikalo anaiweka salama. Alisafiri kwenda juu. Habib Kiombo.
Akipiga Chesco Mwasimba. Ndani kule. Bado papato papato chini ile. Kamata Shikalo. Mwamuzi wakati ameita matabibu.
Iligongwa kona na Chesco Mwasimba. Kati ni Will Edgar kana kwenda kumalizia ule mpira. Farouk Shikalo Akawa tayari ameshakamata.
Hatari ameshoka.
Wanakosa
Ni Mwankemwa akitumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile tesa, Farouk Shikalo anapangua kona.
Imepigwa kudele na mlinzi wakati Joseph Majagi. What a save. Farouk Shikalo kwenye utulivu wa hali ya juu, makini wa hali ya juu, anafanya save na kuweka lango lake salama.
Amiza Idi tumbukiza chini chini kule kwenye lango. Chesco ameamua kutoa nje.
Alitengeneza vizuri Idi Kipagwile. Chesco Mwasimba amekuwa kwanza kwenda kuintercept ule mpira na alikuwa kwenye nafasi.
Pigwa ndefu ndani kule. Farouk Shikalo ameenda kugongana na Eliuta Mpepo. Kaseja alishavaa jaketi sasa inabidi angalie utaratibu mwingine.
Kaseja
Na dakika moja hapa ya kwenda kucheza na matope.
Aliingia Eliuta Mpepo wakati tayari Farouk Shikalo amekamata ule mpira, alimgonga.
Kaseja inabidi apashe pashe lolote kama atalazimika kuingia ama la.
Anaonyesha tabasamu anavyokuwa anafanya ile home up.
Kwa yeyote anaweza kucheza. Andrew Vincent Mina Kiando anasema ni hapa. Za Kristo akiubusu kabisa, akitamani busu lake lisiende bure bure.
Liwe na faida kwenye mpira wa adhabu ambao anakwenda kutenga.
Dakika za jioni kabisa. Miza Kristo anaichopu ndani kule, nafasi ile bado gonga kisigino, wanasawazisha Mbeya Kwanza, wanasawazisha kwa kisigino. Hili katalio la mwanzo aliotea, lakini sasa hili hapana, hili lenyewe 1-1 jioni kabisa, anawarejesha Mbeya Kwanza kwenye mchezo, na sasa wanasaliwa na dakika moja tu ya kufanya jambo lingine kama watamudu.
Mpira wa Mr. Christom Habib Kiombo uligonga kwenye kifua ukashuka chini. Utulivu wa hali ya juu pale pale alimzuga mlinda mlango akiwa anaangalia mbele, alilipa kisogo goli.
Vita vichagui silaha kwa namna yoyote ambavyo unaweza kufunga, wewe fanya hivyo hivyo, alimradi tu mpira uingie kwenye nyavu. Na dakika 90 zikimalizika, uwanja Sokoine, mwenyeji akipata alama moja na mgeni pia akipata moja. Sasa hata viuno vinakatika. Mwanzo vilikuwa vigumu vigumu, ni goli moja na kwa kali imeleta grisi hivi na mambo yamekwenda burudani. Haamini nini kimetokea. Farouk Shikalo ya kwanza goli moja, KMC FC goli moja, sare GG ikionekana hapa Sokoine. Kwa heri kwa sasa.